Zijazo.
Bila shaka, asante sana. Na tuzungumze na mzazi mwingine tu hapa, labda akaribie karibu nami tuweze kuambizana mawili matatu, atupatie hisia zake yeye ni zipi. Tumeona wewe hujavalia kitamaduni, lakini tumeona watoto wamevalia mavazi ya kitamaduni. Tamaduni kama alivyotaja mzazi mwenzako ni nyingi ambazo tumeziona zikionyeshwa na wanafunzi. Maoni yako ni yapi kwanza, kulingana na vile ambavyo ulichukulia lile wazo la kuwepo kwa shughuli kama hii ya leo, na baada ya kuwepo unahisije sasa imetamatika, umeonaje, kulikuwa na umuhimu gani kwa?
Kile ambacho naweza sema ni kwamba sijavaa kitamaduni, lakini mimi mwenyewe ninajiona mimi ni Mwafrika, mimi ni Mkenya, mimi ni Mkikuyu. Kwa hivyo ukiniangalia waone ya kwamba sijavaa kama hivyo vile tulikuwa tunafaa kuvaa, lakini ndani kimoyomoyo mimi ni mtamaduni. So nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu tumeona watoto wamefurahia. Tumeona ya kwamba walikuja wakaona vitu ambavyo tulikuwa tunatumia kitambo kama uteo, wameona gourd, wameona vyakula, wengine wao hawajaiona githeri ambayo haijaiva, imeiva, wanaionanga tu kwa sahani. So wameweza kuona hadi uji ambao tulikuwa tunakunywa kitambo, na saizi nikiangalia wengi wao wamesahau kufanya hiyo kuweka uji ili kuwe fermented. Sasa kwa hiyo tumeonyesha hadi unaiweka inakuwa fermented, unaweza ipika, si kwenda tu kwa supermarket unanunua uji fermented zenye ziko kwa supermarket. So tumeona watoto wamejua mambo mengi na pia wamejua hadi kuvaa. Wamevaa mavazi ambayo yalikuwa ya kitambo na hadi ya kisasa, kwa sababu tulikuwa tunawafunza ya kwamba wanaweza jua mambo ya kitambo lakini pia ya sasa hivi. So tumefurahia sana kama wazazi. Hatukuwa tunajua vile kutaendelea, lakini tumeona great success. Hatukuwa tuna expect the numbers we got today, lakini tumeona ya kwamba watu walijitolea, walimu walijitolea, kila mtu alijitolea, na tulipoona watoto wengi wamekuja tulizidiwa. Tumefurahi sana na tunaomba ya kwamba tunapoifanya tena next year, kwa sababu it is an annual cultural day, tutaensure ya kwamba tumeinvite watu wengine wengi, hata watu wa huko nje. Naam.
Labda kwa kutamatisha tu, unahisi ni kuna umuhimu gani kwa vile ulivyotaja wanafunzi wenye umri mdogo wamepata kuona kumbe kuna tamaduni hii na hii pia, na nitaposema natoka jamii hii, tamaduni yangu basi ni hii. Umuhimu ni upi wao, na ukiunganisha labda na ule mtaala wa CBC?
Nimeona watoto kama walio na kwa kutoka jamii fulani wamejua ya kwamba huyu ni rafiki yangu ametoka jamii ingine. So wakijiona huyu amevaa hivi na huyu amevaa hivi na wengine wamevaa ambavyo si, they are not from, yes, so wamejiona enyewe. Hadi tumeona watu wamejifunga inaitwa nini, hijab, wanaimba wimbo wa Kikuyu. So it was a lot of fun, watoto wamefurahia, na tunaona ya kwamba kwa CBC wanaweza kujua mambo ya kale waishikanishe na mambo ya saa hizi, kwa sababu wengi wetu tumesonga tukaenda mambo ya kisasa, tukasahau ya huko nyuma, na tukisahau mila na desturi zetu za kitambo, tuna hata utu na tabia zinapotea. Kujua vile kupika, kujua vile kukalisha nyumbani, vile unaweza kaa na bwana yako, vile unapika, vile unakaa na mother in law, hiyo hayo mambo hayakui modern. Lazima ukae kwa ule, yes, so that ujue hata tabia. Hii mambo inakuja saa hizi ati unakuwa modern sana, inafanya hata ndoa hazikai, hata watoto hawajui kwenye walitoka. Wenye wameolewa, labda wewe ni Mluya, umeolewa na Mkikuyu, unasahau kwenye ulitoka, unakuwa a confused generation. So tuna encourage hata wazazi, kama umeoa Mluya, wewe ni Mkikuyu, wacha hao watoto wajue Kikuyu, wajue Kiluya. Meaning we are making one society, one community in Kenya where hatujipati, tuko confused about kwenye tumetoka. Yes.
Asante sana na kila la heri.
Asante.